Badilisha lugha yako, utabadilisha maisha yako.
Change your language, you will change your life.
Hebu sema lugha yangu.
Say my language.
Maisha yako leo yanategemea lugha unayoongea siku zote.
Your life today, they depend on the language you speak always.
Na kwa sababu mwanadamu amezaliwa katika dunia hii chini ya maisha ya laana, kwa hiyo yamemfundisha lugha ya kuongea.
And because man is born in this world under the life of curse, so they've taught them the language to speak.
Unapokuwa, unapoongezeka, moja ya lugha unazojifunza katika dunia hii ya uovu
When you grow, when you increase, one of the language that you learn from this evil world
ni lugha isiyo lugha yako.
is the language which is not your language.
Ni lugha isiyo lugha yako.
Is the language which is not your language.
Lugha iliyo kinyume na maisha yako.
The language which is the opposite of your life.
Ndio maana kila mtu duniani anajua kwamba akikutana na hatari, cha kwanza anachosema nakufa, nakufa.
That's why everyone in the world, they know that if they meet danger, the first thing they say is, I'm dying.
Na hakuna mtu amwambie unakufa.
I'm dying. No one told them that you're dying.
Hakuna mtu amwambie unakufa.
Nobody told them that you're dying.
Ni lugha uliojifunza bila wewe kujua unafundishwa kifo.
It's a language which you've learned without you knowing that you are taught death.
Haleluya.
Amen.
Hofu
Fear has its own language, and faith has its own language.
ina lugha yake na imani ina lugha yake. Unaongea nini?
What are you saying?
Nini usiongee?
What you shouldn't say.
Nini uongee?
What you should say.
Ukitaka kukamilika kwenye ushindi,
If you want to be perfected in victory,
anza kujua nini unaongea,
start to know what you speak and what language you don't speak.
lugha gani hauongei, na utaona kila kitu kinabadilika.
And you see everything changes.
Kwa sababu maneno ni matokeo ya kiwanda
Because words are the outcome of the factory of your thoughts.
cha mawazo yako. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kilichomjaza.
The Bible says, what comes out of a man is what filled them.
Maana moyoni mwa mtu
For in a man's heart
hutoka mawazo mabaya.
comes out evil thoughts.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani moyoni mwako kuna mawazo, na mdomo wako unaongea kile moyo wako ulichokibeba.
In your heart, there are thoughts. And your mouth speaketh what your heart carries.
Kwa mfano ukisema nakufa, hauwezi kusema hivyo mpaka moyo wako umejaa hilo neno.
For instance, when you say, I'm dying, cannot say that until your heart is filled with that word.
Haleluya.
Hallelujah.
Aidha umejazwa saa hiyo
Or maybe you are filled that moment, or
au kwa muda mrefu hicho kitu kimekaa ndani yako.
for a long time that thing have been in your heart.
Sasa tunaposema imani, kwa nini Yesu anasema kwa imani, kwa imani, kwa imani?
Now, when we say faith, why Jesus is saying by faith, by faith, by faith?
Imani ni lugha, ni lugha mpya kwenye maisha yako.
Faith is a language. It's a new language in your life.
Imani ni lugha inaongea.
Faith is the language that speaketh.
Huwezi kusema na imani kama moyo wako hauongei.
Cannot say I have faith if your heart doesn't speak.